Dr. Nay Seat Cover si mgeni jijini na hata kwa wageni wa jiji si mgeni pia. Yeye ni bingwa na mbobezi wa kupendezesha magari yetu, iwe ni carpet, iwe ni roof, iwe ni dashboard, lakini kwenye seat cover ndio mwamba kabisa. Anapatikana Sinza Mapambano. Namba zake za simu hizo hapo chini. Njoo na wewe kwa Dr. Nay Seat Cover. Day 2 News.
We enlighten the dark side.
Wale wote wanaokwenda kupatiwa nafasi za uongozi kupitia Chadema, siku zote utawala wao ukumbuke imani ya Chadema. Jambo hili nimelihubiri kila nilikokwenda, kwa sababu hatuna maana kuwaondoa CCM tukawarudisha Chadema wakafanya dhambi zile zile. Uongo jamani?
Wakati tukielekea katika kinyang'anyiro cha uchaguzi mkuu wa Tanzania unaotarajiwa kufanyika kuanzia Julai mpaka Oktoba 2025, Day2 News kupitia mchambuzi wetu wa masuala ya kisiasa CharlesWilliam almaarufu kama Shahidi wa Jamhuri, tumekuandalia orodha ya majimbo 35 ambayo chama kikuu cha upinzani hapa nchini, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, kinapiga hesabu ya kuyatwaa kwa maana ya kushinda ubunge Oktoba mwaka 2025. Utafiti usio rasmi ambao CharlesWilliam ameufanya umebaini kuwa Chadema wataingia katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 huku kiu yao kubwa ikiwa ni kushinda angalau ubunge katika majimbo yasiyopungua 40 na wakilenga baadhi ya majimbo ambayo Chadema ilishinda katika uchaguzi wa mwaka 2015 na kisha kuyapoteza yote katika uchaguzi wa mwaka 2020 ambao wapinzani wanaamini ulikuwa uchaguzi uliotawaliwa na dosari kubwa kuliko chaguzi zote za vyama vingi zilizowahi kufanyika hapa nchini. Ikumbukwe kwamba mwaka 2015 Chadema ilitikisa kwa kutoa majimbo mengi ya ubunge kuliko chama chochote cha upinzani na kufikia hatua ya kuwa na jumla ya wabunge 71, wakiwemo wabunge 35 wa kuchaguliwa majimboni na wabunge 36 wa viti maalum. Ni maeneo gani ambako Chadema inalenga kushinda zaidi katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025? Mchambuzi wetu wa masuala ya kisiasa CharlesWilliam ametuandalia orodha na mchanganuo kamili, na ninayekusomea ni mimi Kelvin Raphael maarufu kama Zungu. Karibu.
Day 2 News.
We enlighten the dark side.
Mwaka 2015 katika jiji la Dar es Salaam, Chadema ilitikisa Chama cha Mapinduzi CCM kwa kushinda ubunge katika majimbo manne, huku chama cha Wananchi CUF kilichokuwa mshirika wake kupitia muungano wa Ukawa nacho kikishinda majimbo mawili, na hivyo kwa jumla upinzani ukishinda majimbo 6 kati ya 10 ndani ya Dar es Salaam. Walioshinda ubunge kupitia Chadema walikuwa ni Halima James Mdee aliyeibuka na ushindi katika jimbo la Kawe, wilaya ya Kinondoni, kwa kumwangusha Kippi Warioba kutoka Chama cha Mapinduzi CCM. Jimbo lingine lililoenda Chadema mwaka 2015 ni jimbo la Ubungo ambako mgombea wake Said Ahmed Kubenea aliibuka na ushindi baada ya kumwangusha aliyekuwa mgombea wa CCM na meya wa zamani wa jiji la Dar es Salaam Didas Masaburi. Chadema pia iliibuka na ushindi wa kishindo katika nafasi ya ubunge wa jimbo la Kibamba kupitia mgombea wake John John Mnyika, ambako alimwangusha mgombea wa CCM Dr. Fenella Mukangara ambaye pia alikuwa waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo. Ushindi mwingine wa Chadema katika nafasi ya ubunge ndani ya jiji la Dar ulijitokeza katika jimbo la Ukonga, wilaya ya Ilala, ambako mgombea wake Mwita Mwikabe Waitara alitangazwa kuwa mbunge baada ya kumbwaga aliyekuwa mgombea wa CCM Jerry William Silaa. Kutokana na wingi wa madiwani ambapo pia Chadema ilishinda pia ndani ya jiji la Dar es Salaam pamoja na chama cha CUF ambacho kilikuwa mshirika wake kupitia muungano wa Ukawa, Chadema pia ilishinda nafasi ya umea wa jiji la Dar kupitia mgombea wake Isaya Charles Mwita. Mpango wa Chadema ni kupigania kuyarejesha majimbo yote manne waliyoyapoteza, Jimbo la Kawe ambako kwa sasa linaongozwa na Askofu Josephat Gwajima kupitia CCM, jimbo la Kibamba ambalo kwa sasa linaongozwa na Isa Mangungu wa CCM, na majimbo ya Ubungo lililo chini ya Profesa Kitila Alexander Mkumbo, bila kulisahau jimbo la Ukonga chini ya mbunge Jerry William Silaa. Ingawa Chadema wamepiga hesabu za kushinda majimbo mengine pia ndani ya jiji la Dar ikiwemo Segerea na Kigamboni, lakini majimbo haya manne ndiyo wanayoyakamia zaidi na kusimamisha wagombea imara sana ili kukabiliana na CCM. Ingawa watu watatu kati ya wanne waliowahi kuwa wabunge katika majimbo ya Kawe, Ubungo na Ukonga kupitia Chadema kwa sasa sio wanachama tena wa chama hicho. Ila Day2 News inazo taarifa kuwa vigogo wengine wazito wa Chadema watasimamishwa kukitifua katika majimbo haya. Katika mkoa wa Arusha itakumbuka kwamba mwaka 2015 Chadema ilishinda ubunge katika majimbo 6 kati ya 7 ikiwemo jimbo la Arusha mjini kupitia mgombea wake Godbless Jonathan Lema. Kisha ikashinda jimbo la Karatu kupitia mgombea wake Willy Kwambalo na jimbo la Monduli kupitia mgombea wake Julius Laizer Kalanga. Chadema pia ilishinda ubunge katika jimbo la Longido kupitia mgombea wake Onesmo Olenangole. Ikashinda ubunge katika jimbo la Arumeru Mashariki kupitia mgombea wake Joshua Samuel Nassari, na ikapata ushindi mwingine wa ubunge katika jimbo la Arumeru Magharibi kupitia mgombea wake Gibson Ole Meseyeki, na kufanya katika mkoa wa Arusha CCM iambulie ushindi katika jimbo moja tu ambalo lilikuwa ni jimbo la Ngorongoro. Kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2025, Chadema bado inaamini inaweza kushinda majimbo haya yote ndani ya mkoa wa Arusha, ingawa kati ya watu wote 6 walioshinda ubunge mwaka 2015 kupitia Chadema katika mkoa wa Arusha ni Godbless Lema pekee ambaye bado yupo ndani ya Chadema na ameshaonyesha nia ya kuwania tena ubunge. Lakini mchambuzi wa masuala ya kisiasa CharlesWilliam amesema vyanzo vyake vinampa dondoo juu ya uwepo wa wagombea wapya imara walioandaliwa kwa muda mrefu ili kugombea majimbo hayo. Chadema wakiamini moja kati ya eneo lao la kuvuna wabunge wengi ni mkoa wa Arusha. Chadema wanaamini jimbo kama la Karatu pia watakuwa na nafasi nzuri zaidi ya kulirejesha kwa sababu limekuwa likichagua wabunge wa Chadema mara 5 mfululizo kutoka mwaka 1995, 2000, 2005, 2010 na 2015. Hivyo wameandaa mgombea wanayeamini atarejesha utawala wao katika jimbo hilo. Majimbo mengine kama Arumeru Mashariki na Arumeru Magharibi wanaamini wanaweza kushinda kupitia wagombea imara wanaowaandaa. Kwa upande wa mkoa wa Kilimanjaro, mwaka 2015 Chadema ilishinda ubunge katika majimbo 6 kati ya 9, ambapo majimbo yaliyosalia mawili walishinda wabunge kutoka CCM na moja ikishinda chama cha NCCR Mageuzi kupitia mgombea wake James Francis Mbatia. Ushindi wa wabunge 6 kati ya 9 wa Chadema mwaka 2015 katika mkoa wa Kilimanjaro ukiongozwa na ushindi wa mwenyekiti wao Freeman Aikaeli Mbowe ambaye aliibuka na ushindi katika jimbo la Hai, huku Joseph Selasini akishinda ubunge katika jimbo la Rombo, Dr. Godwin Mollel akashinda ubunge katika jimbo la Siha, Anthony Kalisti Komu akashinda ubunge katika jimbo la Moshi Vijijini, huku katika jimbo la Moshi Mjini Jafari Michael akashinda ubunge pia, huku Kaboyoka na Henjwa akishinda ubunge katika jimbo la Same Mashariki. Chadema wanajipanga kuingia katika mchuano wa uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 huku akiyatazama zaidi majimbo haya kuwa ni majimbo yanayoweza kushinda ubunge, ingawa jimbo lingine waliloliongeza kwenye hesabu zao za ushindi ni jimbo la Mwanga ambalo wanaamini ni miongoni mwa majimbo walioyajengea upinzani kwa muda mrefu na muda sahihi wa kushinda utakuwa ni mwaka 2025. Ingawa kati ya watu 6 walioshinda ubunge kupitia Chadema katika mkoa wa Kilimanjaro mwaka 2015 ni watu wawili tu waliopo katika chama hicho mpaka sasa, yaani mwenyekiti FreemanMbowe na aliyekuwa mbunge wa Moshi Mjini Jafari Michael. Hata hivyo, Chadema bado inaamini mkoa wa Kilimanjaro ni eneo lao la mavuno kutokana na mkoa huo kuwa na utamaduni wa kuchagua wabunge wa upinzani mara kwa mara tangu siasa za vyama vingi zilipoanza mwaka 1995. Katika mkoa wa Morogoro, Chadema inayatazama zaidi majimbo matatu ambayo pia ilishinda mwaka 2015, ambapo aliyekuwa mgombea wake Peter Lijualikali alishinda ubunge katika jimbo la Kilombero, huku Susan Kiwanga akishinda ubunge katika jimbo la Mlimba pamoja na Joseph Haule maarufu kama Profesa J aliyeshinda ubunge katika jimbo la Mikumi. Susan Kiwanga na Profesa J wote bado ni wanachama hai wa Chadema, na dondoo kutoka ndani ya Chadema zinasema wanajipanga kutupa tena karata zao katika majimbo ya Mlimba na jimbo la Mikumi mnamo mwaka 2025. Katika jimbo la Kilombero pia inaelezwa kuwa tayari kuna kada mashuhuri wa Chadema ambaye anajiandaa kupambana kulirejesha jimbo hilo katika mikono ya Chadema. Itambulike kuwa ingawa yapo majimbo mengine mengi ambayo Chadema wanayawinda kuelekea uchaguzi mkuu, lakini majimbo tajwa ni yale ambayo wanaamini upepo wa kisiasa unaweza kuwavumia vyema kiurahisi ikiwa tu watasimamisha wagombea imara kutokana na mtaji wa mtandao mzuri wa chama chao uliopo. Mkoa wa Mara ni miongoni mwa mikoa ambayo pia mkakati wa ndani wa Chadema unaamini kwamba kuna uwezekano wa kuvuna wabunge wengi mwaka 2025 kama ilivyotokea mnamo mwaka 2015 wakati waliposhinda jumla ya wabunge wanne. Chadema ilishinda ubunge katika jimbo la Tarime mjini kupitia aliyekuwa mgombea wake Esther Matiko, kisha ikashinda pia Tarime vijijini kupitia mgombea wake John Heche. Katika jimbo la Bunda mjini Chadema pia ilishinda ubunge kupitia mgombea wake Esther Amos Bulaya, huku katika jimbo la Serengeti ikishinda kupitia Mwalimu Marwa Rioba Chacha. Katika mkakati wake wa sasa inayalenga majimbo hayo manne, huku ikiongeza majimbo mawili zaidi ambayo wanaamini wakikaza mkanda wanaweza kushinda ubunge mwaka 2025. Majimbo hayo ni jimbo la Rorya pamoja na Musoma mjini. Hivyo katika mkoa wa Mara, Chadema wanapiga hesabu ya kupata majimbo 6, na tofauti na mikoa mingine katika mkoa huu wanatarajia kupitisha kuwania ubunge katika majimbo hayo 6 tayari wanajulikana na maelfu ya wanachama wa Chadema, na wengine tayari wameanza kuitwa mheshimiwa mbunge mtarajiwa. Ni jambo la kusubiri na kuona mikiki mikiki ya uchaguzi huo itakavyoenda. Ingawa mchuano mkali unatazamiwa kuwa baina ya CCM na Chadema katika mkoa huo, lakini vyama vyote vilivyosajiliwa hapa nchini vitakuwa na haki sawa ya kuchanga karata zake na kusimamisha wagombea. Na tunasema lolote linaweza kutokea kulingana na wananchi watakavyoamua. Katika mkoa wa Manyara, inaelezwa kuwa mkakati wa ndani wa Chadema umelenga kushinda ubunge katika majimbo angalau manne, yakiwemo maeneo ambako Chadema ilishinda ubunge mnamo mwaka 2015, ikiwa ni Babati mjini kupitia kwa aliyekuwa mgombea wake Pauline Gekul ambaye kwa sasa ni mbunge kupitia CCM, huku lingine likiwa ni jimbo la Simanjiro ambalo alishinda kupitia wakili James Ole Millya. Majimbo mengine mawili ambayo mkakati huo unaainisha kuwa wanaweza kuyashinda kama wakiwa na wagombea imara ni pamoja na jimbo la Hanang na jimbo la Mbulu mjini. Katika maeneo haya Chadema wanaamini wanao mtandao mzuri wa chama, hivyo wanaandaa wagombea wanaoamini wanaweza kutimua vumbi kisawasawa, huku pia wakiamini kwa mazingira ya ndani ya CCM yalivyo katika majimbo haya kuna uwezekano mkubwa wa kuibuka mgawanyiko ndani ya chama tawala utakaotokana na fitna za uteuzi wa wagombea ambapo utaunufaisha Chadema. Hapo awali mnamo mwaka 2010 Chadema iliwahi kushinda ubunge katika jimbo la Mbulu kupitia kwa wakili Mustafa Kunai, ingawa haijawahi kushinda ubunge katika jimbo la Hanang licha ya kuvuna madiwani wengi sana mara kwa mara. Wagombea ubunge waliowahi kusimamishwa katika jimbo hilo akiwemo mwanamama Rose Kamili mwaka 2010 na Derrick Magoma mwaka 2015, wote wameshindwa kufua dafu mbele ya jimbo hilo, huku Chadema ikiishia kuvuna madiwani wengi. Wanamikakati wa ndani ya Chadema kanda ya kaskazini wanaendelea kuumiza vichwa namna ya kulitoa jimbo hili, kwani wanaamini ni miongoni mwa maeneo ambayo Chadema haihitaji kutumia nguvu kubwa kujitambulisha. Katika mkoa wa Mwanza ambako ni ngome ya zamani ya Chadema, chama hicho kinayotolea udenda zaidi ya majimbo matatu. Majimbo hayo ni jimbo la Ukerewe, jimbo la Nyamagana na jimbo la Ilemela. Ingawa hesabu zipo katika majimbo mengine pia, lakini haya ndiyo majimbo ambayo Chadema wanaamini wakipress button kisawasawa wanaweza kuvuna wabunge watatu. Wanatembelea dhana ya kihistoria kutokana na ushindi mkubwa waliowahi kuuvuna miaka ya nyuma katika maeneo hayo.
Mwaka 2010 kupitia Salvatori na Luyaga Machemli, Chadema ilishinda ubunge wa jimbo la Ukerewe. Mwaka 2015 licha ya mbunge huyo kuwa machama, lakini Chadema ilishinda tena ubunge Ukerewe kupitia kwa mgombea wake Joseph Michael Mkundi. Hivyo Chadema wanaamini ushindi wao Ukerewe utategemea tu na uimara wa mgombea watakayemsimamisha, na tayari muda huu wanamfua mmoja kati ya makada wao ambaye wana matumaini kuwa atarejesha utawala wao katika jimbo hilo linalozungukwa na maji huku likigawanywa kwa visiwa vidogo vidogo zaidi ya 30. Ukiacha uchaguzi wa mwaka 2020, katika chaguzi nyingi za nyuma, Chadema imekuwa ikivuna makumi ya madiwani katika jimbo la Ukerewe, hivyo analitazama kama ngome iliyopotea na itakayorejeshwa mwaka 2025. Jimbo la Nyamagana lilionja ladha ya upinzani mwaka 2010 wakati Ezekiel Dibogo Wenje wa Chadema alipomwangusha aliyekuwa waziri wa mambo ya ndani Lawrence Kego Masha. Jimbo hili lilienda sambamba na ushindi mwingine katika jimbo pacha la Ilemela ambapo mgombea wa Chadema Haines Kiwia pia aliibuka mshindi, huku pia wakivuna makumi ya madiwani na kuliweka jiji la Mwanza chini ya Chadema. Upepo mkali wa mgombea urais wa CCM mwaka 2015 Dr. John Magufuli ndio uliosambaratisha na kuvuruga kabisa ngome hii ya Chadema katika siasa za kimkakati sana zilizofanyika, ikiwemo hatua ya JPM kuamua kufungia kampeni zake za urais Mwanza katika uwanja wa CCM Kirumba ili kukoleza moto wake kanda ya Ziwa, na Chadema ikapoteza majimbo yote mawili, Ilemela na Nyamagana, na hivyo nchi kushuhudia utambulisho wa wanasiasa wapya kwenye ubunge, Meya mstaafu Stanislaus Mabula na Dr. Angeline Mabula ambao kwa sasa wamekita mizizi kweli kweli katika majimbo hayo. Chadema wamekamia kurejesha majimbo haya huku wakijivunia mtandao wao wa chama walionao, lakini pia wakitarajia pengine mivutano ndani ya CCM katika kura za maoni na uteuzi wa madiwani huenda ukawarahisishia kipute kizito kilicho mbele yao. Haya ni majimbo ambayo tayari wameandaa wagombea ubunge na wanafahamika na baadhi ya wanachama wao. Katika sehemu zijazo za makala zetu tutakuchambulia zaidi mchuano katika jimbo mmoja mmoja. Majimbo mengine ambayo yanapigiwa hesabu sana katika mikakati ya ndani ya Chadema, wakiamini wakijipanga vyema ushindi wake unaweza kuwa dhahiri, ni pamoja na jimbo la Bukoba mjini mkoani Kagera. Mbali na jimbo hili kuwa na rekodi za kuongoza na mbunge wa upinzani mara mbili ambaye alikuwa ni Wilfred Muganyizi Lwakatare, lakini pia ndani ya CCM inaelezwa kuwa kuna fukuto kubwa sana baina ya wana CCM ambalo lisiposhughulikiwa vyema basi kuna uwezekano mkubwa watu wakagawana mbao. Mbunge wa sasa wa jimbo hilo kupitia CCM, wakili Steven Biabiato, amekaliwa kooni kweli kweli na makada wenzake wa CCM. Wanatamani muda uishe haraka ili wamvae na kumng'oa. Hii inatokana na majeraha makubwa yaliyoachwa na matokeo ya kura za maoni za CCM mwaka 2020 sambamba na uteuzi wa kushtua sana uliofanywa na CCM Taifa. Katika matokeo hayo ya kura za maoni, jimbo la Bukoba mjini CCM yalionyesha kuwa Bwana Almasud Kalumuna aliibuka kinara kwa kupata jumla ya kura 116, huku nafasi ya pili ikishikwa na Muhaijir Kachambwa aliyepata kura 36. Nafasi ya tatu ikishikwa na Daktari Anatori Amani aliyepata kura 17, sawasawa na Bwana Alexi Muganyizi ambaye naye alipata kura 17. Hata hivyo, vikao vya juu vya CCM vilimpitisha Steven Biabiato aliambulia kura 6 tu kati ya kura 326 zilizopigwa. Fundo la maumivu ya uamuzi huu halijawahi kupungua, huku mbunge huyo akifanya kazi katika mazingira ya kusakamwa kiasi cha kufikia nyakati anazoangua kilio hadharani akiomba aachwe amalizie kazi alizoanza. Chadema wanaamini mwaka 2025 kitawaka sana ndani ya CCM Bukoba mjini, na wao watanufaishwa na hilo sambamba na mtandao mpana wa chama walionao. Majimbo mengine ambayo Chadema inayanyemelea kwa karibu sana ni pamoja na jimbo la Buyungu mkoani Kigoma. Katika mkoa wa Iringa inaelezwa kuwa Chadema itaendesha mawindo makali zaidi katika jimbo la Isimani kupitia mgombea wake wa vipindi viwili mfululizo vya nyuma, Patrick Ole Sosopi, ambaye pia ni mjumbe wa kamati kuu ya chama hicho. Lakini pia jimbo la Iringa mjini, licha aliyekuwa mbunge kwa miaka 10 mchungaji Peter Simon Msigwa Kutimkia CCM, lakini bado wana matumaini. Chadema pia wanalitolea macho kisawasawa jimbo la Mbeya mjini ambalo mwaka 2010 mpaka mwaka 2020 lilikuwa ngome yake kubwa, wakiamini mgombea wake Joseph Osmond Mbilinyi maarufu kama Sugu atamtimulia vumbi kisawasawa Dr. Tulia Ackson ambaye naye si mnyonge hata kidogo, hivyo libeneke litapigika sana Mbeya mjini. Katika mkoa wa Mbeya pia Chadema katika mkakati wao wa ndani wanaamini wanaweza kushinda jimbo la Mbarali, huku wakitarajiwa kumtumia mgombea wao Liberatus Mwang'ombe ambaye alishatupa karata zake jimboni hapo mara kadhaa bila mafanikio. Lakini wana matumaini kuwa mazingira ya uchaguzi na hali ya Chadema katika jimbo hilo kwa sasa ni tulivu zaidi kuliko wakati mwingine wowote. Jimbo la Momba, jimbo la Viwawa na jimbo la Tunduma ndani ya mkoa wa Songwe, Chadema pia wana matumaini makubwa ya kupambania kushinda ubunge na wameyajumuisha katika mkakati wake wa ndani, huku wakiwa na mtandao thabiti wa chama. Katika mkoa wa Singida, majimbo mawili ya Singida Mashariki na Singida Kaskazini ndiko chotezo la Chadema limeelekezwa zaidi, na taarifa ambazo Day2 News inazo, wagombea watakaopitishwa na chama hicho tayari wanajulikana na wanachama wengi, na kinachosubiriwa ni kipute cha uchaguzi ili mawindo ya ubunge katika majimbo hayo yakamilishwe. Singida Mashariki niko nyumbani kwa makamu mwenyekiti wa Chadema Tundu Antipas Mughwai Lissu. Mkoani Rukwa, mkakati wa ndani wa Chadema unaonyesha kuwa wamekamia kushinda katika majimbo matatu, ikiwemo jimbo la Kwela ambako wanatarajia kumtumia mgombea wake wa vipindi viwili vilivyopita Daniel Naftali Ngogo, lakini pia katika jimbo la Nkasi Kaskazini ambako wanatarajia kumtumia mbunge wake wa sasa Aida Joseph Kenani. Lakini pia Chadema wanalilenga jimbo la Sumbawanga mjini kama sehemu yenye uwezekano wa kushinda, ambako kwa sasa wanaendelea kuimarisha mtandao wao wa chama chao, huku kwa kiasi kikubwa wakitarajia kunufaika na mpasuko wa mtifuano wa kura za maoni za CCM wa jimbo hilo ambao tayari umeanza kutoa cheche baina ya mbunge wa sasa Aeshi Hilary na baadhi ya makada wenye nguvu kubwa Sumbawanga mjini na mkoa wa Rukwa kiujumla, akiwemo mjumbe wa halmashauri kuu taifa Sultani Salehe Saif. Mafanikio makubwa zaidi ya Chadema kwenye siasa za Tanzania yalikuwa katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2015 waliposhinda wabunge katika majimbo 35 na pia kujipatia wabunge 36 wa viti maalum ambao walitoka katika mikoa yote 31 hapa nchini na hivyo kufikisha jumla ya wabunge 71. Baadhi ya wabunge walioula kwenye viti maalum vya Chadema mwaka 2015 walikuwa ni pamoja na Zubeda Hassan Sakuru kutoka mkoa wa Katavi, Hawa Subira Mwaifunga kutoka mkoa wa Tabora, Jessica David Kishoa kutoka mkoa wa Singida, Upendo Furaha Peneza naye aliteuliwa kuwa mbunge viti maalum kutoka mkoa wa Geita, huku Grace Victor Tendega akiteuliwa kuwa mbunge wa viti maalum Chadema kutokea mkoa wa Iringa, sambamba na Sofia Hebron Mwakagenda ambaye aliteuliwa kuwa mbunge wa viti maalum Chadema kutokea mkoa wa Mbeya. Wengine waliolamba ubunge kupitia Chadema alikuwa ni Susan Peter Masele kutoka mkoa wa Mwanza, Cecilia Daniel Paresso kutoka mkoa wa Arusha, Devota Matthew Minja kutoka mkoa wa Morogoro, Joyce Bita Solombi kutoka mkoa wa Mara, Rose Kamili Sakum kutoka mkoa wa Manyara, Yosefa Ferdinand Komba kutoka mkoa wa Tanga, Salome Wislife Makamba kutoka mkoa wa Shinyanga, Aida Joseph Kenani kutoka mkoa wa Rukwa na wengineo wengi. Makala hii imeandaliwa na mchambuzi wa masuala ya siasa Shahidi wa Jamhuri CharlesWilliam na imesimuliwa na mimi Kelvin Raphael almaarufu kama Zungu. Asante kwa kuifuatilia Day2 News. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili kupata stori nyingi zaidi za kisiasa, lakini pia unaweza kutufollow kupitia Instagram @charles_william2, @officialzungu_ na @Day2news. Na pia unaweza kutupigia kupitia nambari 0753 055 292 au 0699 491 697 kama unahitaji kutangaza biashara yako kupitia Day2 News, ama kama una habari mahususi na unataka kutupatia.
Hii ni Day2 News.
We enlighten the dark side. The dark side.
Habari, hapa ni kwa Dr. Ney Seat Cover, Sinza Mapambano, jijini Dar es Salaam. Sasa basi tuingie ndani ni kuonyeshe huduma zao. Dr. Ney Seat Cover ni gwiji ambaye amebobea katika kupendezesha magari kunako jiji la Dar es Salaam. Ukilileta gari lako kwa Dr. Ney Seat Cover utapata dashboard itapambwa vyema, roof itaonekana vyema, lakini pia kwenye seat cover sisi ndo wabobezi. Kwenye kapeti ndiyo maridadi mno. Naam, ujuzi huu wa Dr. Ney Seat Cover ndio ambao umenishawishi mimi Zungu Dingo kuleta ndinga langu. Wewe unasubiri nini? Karibu.